Poleni sana kwa siku ya jana. Nasikia mlikuwa na kazi ngumu sana. Bahati mbaya sikuwepo, ningeliwasaidia.
Kunisaidia ama kuharibu kama unavyofanya nyuma ya pazia.
Hivi ni kweli una ndugu kabisa wa kukuwekea dhamana au umeshindwa kabisa kuongea na mhusika anayekushtaki? Maana mwisho wa siku natujazia sera, na kwa umri wako huu usije ukatufia huko tukaingia kwenye matatizo huko.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole.
Vipi?
Nimepata ripoti kweli Oti anafanya kazi na Dennis.
Nilijua tu.
Yaani ni mtu wa ajabu kweli yule. Anacheza kamari za kila aina, ametelekeza familia, ana kimada pembeni na bado ana madeni kila mahali, kila kona ya mtambo unaijua wewe anadaiwa. Na Dennis anampatia pesa kidogo na hizo pesa zote anazimaliza kwenye kamari. Na yeye ndio aliyetuchoma.
Good. Good. Hakikisha unamweka Oti karibu zaidi.
Unamaanisha nini? Yaani unataka kumfukuza au?
Loveness aliniambia kuwa muweke rafiki yako karibu, lakini muweke adui yako karibu zaidi. Sasa hakikisha Oti anakuamini na unakuwa karibu naye zaidi. Na utakuwa ukimpatia taarifa ambazo mimi nitataka Dennis azisikie. Tunaenda kuwapiga kwenye game yao wenyewe.
Wazo zuri.
Love. Unajua nilikuwa nakuona msichana unajiheshimu sana. Nilijua unajiheshimu, lakini kumbe ulikuwa unaweka sura yako ya kinafiki siku zote zile.
Tina, nina kazi nyingi sana za kufanya. Sina muda wa kuzungushana kwa vijembe na wewe. Nenda kwenye point. Unataka kusema nini?
Siku hizi una mdomo sana, si ndio?
Sikujua kama siku zote nilikuwa naongea kwa kupitia masikio.
Na hichi ndio nilichokuwa nakizungumzia hapa. Nakumbuka ulikuwa unaniona na kufeta mkia. Na sasa najiuliza, ni kitu gani kinakupa jeuri ya kunipuzia?
Utakuwa umeondoka siku nyingi sana. Lakini kama unavyoona, mambo yamebadilika, ya kale sio ya sasa.
Ni kweli yamebadilika. Huoni aibu kutembea na mume wa mtu? Heti. Unajua bado ni msichana mdogo, tena mrembo. Hujui kama unajaribia maisha? Eti. Bado una nafasi ya kutafuta mwanaume mwingine, tena mzuri na type yako kabisa.
Wewe type yangu unaijua?
Mtu mwenye hadhi kama ya kwako, wewe na Kevi hamwendani kabisa. Kwanza ni vitu viwili different.
Anaendana na nani? Na wewe?
Ila sio swala la kuuliza dada.
Kuanzia lini? Ninavyokumbuka uliondoka hapa kwa sababu Kevi hakuwa type yako. Au unataka kuniambia unataka Kevi akuone wewe ni type yake? Sijakuelewa, labda hebu nifafanulie kidogo hapo.
Hayo ni mambo ya zamani. Mengine nitakuja kumaliza na mume wangu Kevi. Wewe hata hayakuhusu.
Sawa, lakini mbona unaonekana kama hujaamini?
Unasemaje?
Sikiliza Tina, nimewahi kuwa mjinga na muoga hapo awali, nikakupatia nafasi ukaingia kwenye maisha ya Kevi. Hiyo ilisababisha tufani ambayo ilikuwa kidogo imwangamize. Najuta kila siku. Pengine ningepata ujasiri kidogo tu na kuushika mkono wake, mambo yangekuwa tofauti leo. Sitoruhusu upate nafasi hiyo tena. Kwa taarifa yako, nitahakikisha unaondoka kwenye maisha ya Kevi, kwa kupenda au kwa kutokupenda, kwa sababu wewe ni sumu Tina, na sumu ikiingia mwilini haifai, inabidi iondolewe, la sivyo itakuwa kidogo kidogo.
Wewe.
My love,
Niambie my love.
Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya.
Umeshindaje?
si vizuri tu, habari za kazini?
Safi, kupoa. Kweli?
Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya.
Kweli kila kitu kiko sawa?
Ndiyo, kwa nini?
Nimeona ulikuwa na Tina. Hajakufanya kitu?
Usiwe na shaka, kama nilivyokuambia, huyo Tina niachie mimi. Wewe sasa hivi fuatilia mambo ya kazini tu. Vipi ofisini, mambo yamekuwaje?
Ni hadithi ndefu, lakini mpaka sasa hatujasikia chochote kutoka kwa wakaguzi.
Naomba Mungu kila kitu kiwe sawa.
Lakini kabla ya yote, na njaa sana. Kuna chakula kweli?
Ndiyo, nenda kaoge, nenda kuandaa meza.
Sawa. Na vipi kuhusu mama?
Anaendelea vizuri na ameshakula, muda huu amepumzika.
Sawa, lakini my love, naomba unavyokuwa nyumbani hapa kuwa makini sana. Yaani hakikisha mama amuoni kabisa huyo Tina.
Usijali, nipo makini na ninamuondoa kabla mama hajaamka.
Sawa, acha mimi nikaoge.
Sawa, naenda kuandaa meza.
Kevi, nilikuwa nataka kuongea na wewe kama utojali.
Ongea, tunakusikiliza.
Sio hapa, ni private.
Eh? Kama ukishindwa kuzungumza hapa, Usitegemee kuwa utaipata nafasi tena. Thanks my love. Nilikuwa na njaa sana.
Moyo pole, ilifumba fumbua,
Inabidi nifanye kitu kurudisha nafasi yangu. Kevin ndiyo tegemeo langu pekee. Nikimpoteza nitakuwa sina pa kwenda.
moyo pole.
Nina uhakika hawezi kupindua kwa mrembo kama mimi.
Hii staili ya tamu ya mayai ni staili mpya.
Amenifundisha mama.
Mambo ya kizungu.
Za asubuhi jamani.
Nzuri.
Alafu Loveness, kwa nini hujaniwekea chakula changu? Au basi Kevi, nilikuwa naomba pesa za matumizi. Kama mke wako, nina mahitaji yangu na sina pesa.
Najiuliza sijui ni lini utaacha kuitumia hiyo kadi ya mke.
Lakini mimi ni mke wako.
Mke gani? Kwa ndoa ipi? Hiyo ya kwenye makaratasi? Nafikiri ingekuwa ni vyema kama ungeacha kabisa kutumia hilo jina, kwa sababu unanikera.
Lakini Kevi,
Love, acha nijiandae niende kazini.
vipi sasa hiyo hela matumizi jamani Kevi?
Atakupatia Loveness.
Sasa mimi si nimekuomba wewe. Kwa nini anipatie Loveness? Anapata wapi hela huyu jamani?
Huyu ndio mama mjengo humu ndani. Na yeye ndo anahusika na masuala yote ya kifedha. Kwa hiyo utaonana naye.
Moyo pole, ilifumba fumbua.
Vipi? Maisha yako ya mitaa yanaendaje?
Inaonekana unafurahia sana hii hali inayopitia, eh?
Kwa nini nisifurahie? Kupendwa la, unagombaniwa Kelvin.
Sio kwa yule Tina. Tayari ameshaanza kwanza kuniomba hela.
Eh bwana eh.
Yaani yule mwanamke maisha yake ni pesa tu, na ndicho kilichomleta kwangu.
Do. Pole sana. Bado hujapata njia ya kumuondoa?
Ningekuwa nimeipata hiyo njia kaka, usingemkuta nyumbani sasa hivi. Yaani hapa ningekuwa narukaruka kama ndege kwa furaha. Sijui, labda wewe una wazo lolote.
Zaidi ya kufanya naye makubaliano sina. Na ukisema umfanye asaini talaka pasipo kujua pia uwezi. Ashakuwa mjanja yule. Ameshatapeliwa sana yule. Na kingine anachokiona mimi, atakuwa hataki pesa tu yule.
Anataka nini kingine?
Wewe ninavyoona anajitafutia makazi ya kudumu kutoka kwako.
Atakuwa ni chizi, tena chizi wa milembe. Kama anafikiria mimi nitarudiana na yeye, never happen bro.
Na hiyo ni hatari zaidi. Na kushauri tu, mwambie Shemu awe makini sana. Siku zote jihami sana na mwanamke mwenye wivu. Anaweza kufanya mvua kunyesha kiangazi.
Yaani hata mimi napata wasiwasi. Tina sio mtu mzuri kabisa. Hata kipindi kile alimtesaga sana Loveness. Ila kwa sasa Loveness mwenyewe amesema atadili naye, anamuweza. Kwa hiyo mimi namwacha nione nini atafanya.
Sawa. Lakini usimwachie kazi afanye peke yake.
Ndio, niko naye bega kwa bega kuhakikisha tunakitoa kile kizabizabina pale nyumbani. Na tutafanikiwa tu.
Sawa, haina shida.
Unanidharau au?
Kivipi?
Mbona unanipatia shilingi 20,000 tu?
Ulitaka nikupe shilingi ngapi?
Nimeomba hela ya matumizi, lakini wewe unanipatia hela ya maji ya kandolo.
Shukuru hata hiyo nimekupatia. Unakula nyumbani, unalala nyumbani. Sielewi unataka pesa nyingi ya matumizi ya kazi gani?
Haikuhusu. Kevi amesema nipatie, kwa hiyo nipe.
Nipatie hela.
Unafanya nini?
Huitaki Chopeko. Unajua nashangaa sana, hicho kiburi unakitoa wapi? Wakati umekaa mtaani na umeona ilivyo ngumu kupata hata shilingi 100 tu. Wewe unaidharau 20,000? Chopeko, una shida wewe.
Nipatie hiyo hela. Nipatie.
Aya, na unatakiwa uondoke. Usisahau ratiba yako, unaijua mwenyewe. Nakusubiri utoke hapa. Karibu chakula mama.
Unaniletea chakula chumbani tena, wakati mimi nilikuwa najiandaa kuja sebleni kula.
Kevi amepiga simu, amesema atachelewa kurudi. Ndio maana nimeamua nikuletee chakula chako chumbani.
Tabia gani sasa hii? Mbona imekuwa ngumu kupata chakula cha pamoja kama familia?
Samahani mama, lakini unajua kazi ilivyo kwa Kevi. Sasa hivi mvumilie tu, mambo yakikaa sawa, mambo yatarudi kama zamani.
Siwezi. Mbona mambo hayakuwa hivi zamani? Hata kama alikuwa bize kiasi gani, lakini tulikuwa tunapata chakula kwa pamoja.
Vumilia kidogo tu mama, mambo yatarudi kama zamani.
Love mwanangu, sikiliza. Kitu kinachounganisha familia ni kula chakula kwa pamoja. Mnapokaa pamoja na kula, ile riziki ndogo Mungu aliyotujalia, hapo ndo tunapopata muunganiko wa familia. Hii tabia ya kula kila mtu kivyake sipendezewi kabisa. Na sijui huyu Kevi anawaza nini. Hili linatakiwa kuwekwa sawa kabisa.
Sawa mama, nitaongea naye.
Loveness mwanangu, ipo siku mtakuwa na familia yenu, mtakuwa na watoto wenu. Haitokuwa vizuri kama watazurula na kurudi muda wanaotaka. Na hiyo mwanangu haitokuwa familia, bali itakuwa mvurugano. Kipimo cha upendo cha familia kinaanzia kuchangia vitu vidogo vidogo mwanangu, kikiwemo chakula. Siku inakuwa ndefu kila mtu anapokuwa kwenye mizunguko yao. Inatakiwa basi kujitahidi angalau familia iwe pamoja katika chakula cha usiku. Naomba ulizingatie hili hata utakapokuwa na familia yako. Na huyo Kevi nitaongea naye.
Sawa mama wangu, nimekuelewa. Haya, chakula chako kinapoa, ule unywe dawa.
Sawa.
Yaani mimi nisingekuwa hapa, ungekuwa unalala ofisini wewe. Ukiamua kujichimbia kwenye mafaili ndio mazima unapotea.
Hivi kwani muda umeenda sana eh?
Ndio. Hata mimi pia nilikuwa busy na kazi. Nimekuja kushtuka tayari giza limeshaingia.
Kazi zimekuwa nyingi sana sasa hivi Boni.
Kulikoni?
Najiuliza kwa nini Mr. Nado amechelewa kuja kusaini mkataba. Ujue Boni, tuna uhitaji sana ule uwekezaji kabla wakaguzi hawajarudi tena.
Hata mimi nashangaa kwa nini hajaturudia. Na alivyoonekana kuipenda project yetu, nilijua mapema atarudi. Lakini
Sijui hata kitu gani kimechelewesha kiasi hiki.
Mungu asaidie tu asibadilishe mawazo. Kwa nini usimpigie simu?
Hapana, sitaki kumpa pressure. Unajua Boni, sitaki tuonekane kwamba tunataka kumuingiza chaka. Tuwe na subra tu. Tujipe muda. Baadaye tutajua nini cha kufanya.
Sawa. Upo sahihi.
Basi tuondoke.
Kitu.
Sioni kama hamna kitu.
Kwa nini kila siku unatoka na vyombo vya chakula humu ndani?
Wewe unaonaje?
Unampelekea naye chakula humu ndani?
Jiulize mwenyewe. Tumezipataje hizi mali na hali yetu tuliyokuwa nayo?
Unamaanisha nini?
Nadhani unaweza kujiongeza mwenyewe. Ila kumbuka, tunaotakiwa kuingia kwenye hiki chumba ni mimi na Kelvin tu. Sasa wewe jitie kielele, uingie ukapotelee huko. Usinilaumu. Kwanza itakuwa ndo vizuri, maana utakuwa umeturahisishia kazi ya kukupoteza.
Una uhakika hizo dokumenti zitamfikia Mr. Nado?
Nina uhakika mkuu, kwa sababu nimempatia mtu wa karibu sana, lazima zitafika tu.
Kazi nzuri.
Lakini pia nimetumia kiasi cha pesa nyingi sana kumlipa ili kuhakikisha anazifikisha.
Oti bana. Naona umepata njia mpya ya kukomba pesa zangu.
Hapana, ni kweli tena. Na
Ni sawa Oti. Nisikilize, kuna kazi nyingine nataka unifanyie.
ni kazi gani tena?
Nahitaji utafute watu wawili waje kuigiza kama bosi na uandalie vitambulisho feki na kampuni feki.
Ni sawa, lakini pia naweza kuuliza ni kwa sababu ya nini?
Hiyo iko ndani ya mipango yangu Oti. Ninachohitaji mimi pale Mr. Nado atashindwa kuwekeza, nataka wao waje wajifanye wawekezaji. Na kitu kingine, nimechoka kucheza huu mchezo na watoto wadogo.
Zoezi dogo sana hilo. Nadhani nitawapata mapema sana.
Vizuri. Na ukishawapata naomba walete niwaone.
Sawa.
Pole na kazi mume wangu. Kevin, tafadhali naomba usinipuuzie, tunahitaji kuongea.
Unataka tuongee kuhusu nini?
Nisamehe sana Kevin, najua nimekukosea na nimeamua kujirekebisha na kuipatia ndoa yetu nafasi.
Ni nafasi gani unaoitaka kutoka kwangu?
Mimi ni mke wako na ninakumbuka kuwa unanipenda sana kipindi ambacho tumetoka kufunga ndoa, na nakuomba tuipe ndoa yetu nafasi tena,
Hivi ni wazo lipi ambalo linakufanya wewe uamini kuwa mimi nilikuwa nakupenda?
kwa sababu ulikuwa unaniuliza nimetoka wapi, nimekula nini, na ulikuwa unanijali pia.
Nilikuwa nafanya hivyo vyote kwa sababu ya kuitetea ndoa yetu. Sio kwamba nilikuwa nakupenda, kwa sababu mimi na wewe tayari tulikuwa tumeshaoana. Niliyafanya yote hayo kuilinda ndoa yetu, lakini wewe hukutaka.
Niko hapa sasa hivi, nakuomba unisamehe Kevin, sitorudia tena. Nakuomba tuipe nafasi ndoa yetu tena.
Utakuwa umelogwa Tina, na aliyekuloga tayari ameshakufa. Yaani unaomba nafasi nyingine baada ya yote ulionifanyia wewe na familia yako dhidi ya familia yangu.
Watu hukosea Kevin na wasamehewa pia.
Wewe auombi msamaha kwa sababu unajutia, Ila unatafuta sehemu laini ya kujiwekeza. Tina, kama ungekuwa unajutia juu ya yale ulionifanyia, usingejitokeza mbele ya macho yangu. Ungepotelea mbali kabisa. Sikiliza nikwambie, hautakaa ukapata nafasi kwenye maisha yangu, na siku zijazo utapoteza nafasi ya kukaa hata humu ndani.
Nitakufanya urudi kwangu Kevin.
Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ilifumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye.